Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliowakutanisha Azam FC dhidi ya Simba kwenye dimba la Azam Complex umemalizika kwa timu zote mbili kuto kufungana. Sasa baada ya kumalizika kwa mchezo huo, tayari mambo ya msimamo yamebadilika kutokana na aina ya matokeo ambayo yamepatikana, yani ule upishano wa alama kulingana na timu ambazo zilizopo juu. Sasa mpaka sasa hivi msimamo, nafasi ya kwanza ni klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa na alama 41, lakini pia nafasi ya pili Simba ambayo yenyewe imecheza mechi 16 ikiwa na alama 35, wako nyuma kwa alama 6 dhidi ya Yanga. Lakini pia nafasi ya tatu ni Azam FC ikiwa na alama 33 michezo 17, wakati wa JKT Tanzania wana alama 29 kwenye michezo 18. Lakini pia Pamba nafasi ya tano alama 26, Singida Black Stars nafasi ya sita ikiwa na alama 25, nafasi ya saba ni Dodoma Jiji ikiwa na alama 24, huku nafasi ya nane ikiwa ni TRA United ikiwa na alama 23, wakati huo pia Namungo nafasi ya tisa ikiwa na alama 22, wakati huo pia Mtibwa Sugar nafasi ya 10 ikiwa na alama 22, nafasi ya 11 Mashujaa alama 20, lakini pia nafasi ya 12 Mbeya City alama 16, nafasi ya 13 ni Fountain Gate ikiwa na alama 16, nafasi ya 14 ni Coastal Union ikiwa na alama 15, Tanzania Prisons nafasi ya 15 ikiwa na pointi 13, wakati wa KMC nafasi ya mwisho kabisa ikiwa na alama 8. Maana kwamba huo ndio msimamo kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara.